Shughuli ni watu na watu ni kamati, na ili shughuli yoyote ile ifane iwe nzuri unahitaji kamati. Nipo na mwenyekiti wa kamati ya mapambo. Ukimwona ni mama ambaye ni mpole mpole, lakini akikufanyia shughuli yako unaweza ukasema labda hii shughuli ni ya kiserikali kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza nikupongeze, nikupe hongera kubwa sana kwa kuaminiwa kwenye shughuli kubwa, kupewa nafasi, lakini na wewe ukaonyesha uwezo wako kwamba unaweza. Tumeona mambo mengi sana yamebadilika.
Amina, nashukuru.
Wanakuita mama nani tena?
Naitwa Victoriana Kipa. Kama golikipa tu.
Kipa. Mbona kipa tena?
Ndio, kama golikipa eh.
Tanzania wani.
Au ukitaka sema housekeeper.
Housekeeper.
Inakuwa ni nzuri zaidi.
Basi leo tutumie house mapambo.
Ehe.
Kipa mapambo.
Kipa mapambo hapo.
Hebu tujue kwanza kama mwenyekiti wa kamati ya mapambo, yani golikipa wa mapambo, mpaka sasa hivi hatua imefikia wapi? Shughuli ni kesho, lakini kumbuka.
Shughuli itaanza kesho masifu hapa kanisani. Na sisi kama kamati ya mapambo tumejiandaa kikamilifu. Na kama unavyoona hapa kanisani leo kuna bendera za Vatikani zipo zinapepea, lakini pia tumeweka mabango ambayo yanamkaribisha Baba Askofu Msaidizi mteule atakapokuwa anaingia kwenye masifu. Na mapambo ya ndani kanisani yapo yanaendelea kupambwa. Sasa kwa kanisani mapambo yataishia hapo. Kwa hiyo tuna maeneo kama matatu au manne ya kupamba. Tuna eneo la kanisani ambako ndio yatafanyika masifu tarehe 11 mwezi wa 5, ambayo ndio kama unavyoona vijana wanachacharika kuendelea na kukamilisha mapambo. Eneo la pili ni kule podium ambako ndio itafanyika misa takatifu na ambako ndio atawekwa wakifu. Sasa mahali pale napo maandalizi yanaendelea. Tayari tumeshaweka maturubai kama 60 na viti kama 5,000 kwa ajili ya watu kukaa pale. Lakini pia tumeendelea kupamba na vitu viko tayari kwa ajili ya shughuli ya Jumapili. Tutaifanya leo, tutakamilisha kesho.
Kuna sehemu zingine za kupamba tofauti na kanisa kuu na podium?
Ndiyo, kuna sehemu za kupamba. Kuna makazi ya askofu. Makazi ya askofu ndiko watakapofikia hata Baba Askofu Msaidizi mteule atafikia pale kwa askofu, lakini na maaskofu wengine watafikia kwanza pale kabla hawajaja kanisani. Lakini pia baada ya kumaliza misa wataenda kupata chakula pale kwa makazi ya askofu. Kwa hiyo pale ni lazima pia tupaweke vizuri ili paonekane kwamba kuna shughuli inaendelea. Kwa hiyo pale napo tumeshaweka maturubai ya kutosha, tumeweka meza za chakula, itabakia kesho kuweza kukamilisha labda kutandika vitambaa na kuweka maua.
Hivi vyakula vipambwe?
Vyakula havipambwi. Ikipambwa meza chakula hakipambwi. Meza ndio inapambwa ili ilete ladha kile chakula kitakachowekwa pale kwenye meza.
Hivi kwenye matukio kama haya, shughuli kama hizi, huwa unazingatia nini? Ushaambiwa kwamba unatakiwa labda upambe kanisani au sehemu ambazo ibada takatifu inafanyika. Huwa unazingatia nini katika kupamba zile sehemu?
Unajua kanisa letu la Roma Katoliki lina taratibu zake. Kwa hiyo unapopamba huwezi ukapamba tu kama unavyopamba kwenye harusi Au kitchen party.
au kitchen party.
Sasa unapopamba masuala ya kanisani, ndio maana kama hapa unaona tumepamba bendera za kipapa. Vatican hapa imetawala. Kwa hiyo hata kule podium tutapamba mapambo ya Vatican, lakini na maua tunaweka fresh, hatuweki maua artificial. Hili ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka maua artificial, tunaweka maua fresh. Lakini pia sisi tunazingatia viongozi wetu wa kanisa. Hata tunapokuwa tunawapangia mahali pa kula, Tunazingatia viongozi wetu wa kanisa, namna kanisa letu linavyotufundisha namna ya kubehave katika kanisa, ndio vitu ambavyo tunazingatia. Hatupambi tu kama harusi, manake harusi unaalika tu mtu yeyote, mlevi, nani, hata akija kaanguka kwenye kiti. Lakini sasa hii sisi tunazingatia zaidi taratibu za kikanisa.
Kwa mara ya kwanza nilivyoambiwa wewe ndio mwenyekiti wa mapambo na hakikisha mapambo yanatosha, yanafana na yanapendeza. Ulichukuliaje kwanza? Alafu ukizingatia ni shughuli ya uaskofisho unajua.
Ni shughuli nzito.
Kwanza ulishawahi kufanya shughuli kama hii kwanza, kupamba uaskofisho?
Kupamba nimewahi kupamba, lakini sikuwahi kupamba kwenye shughuli kubwa kama hii ya uaskofusho. Nimepamba tu shughuli kama za upadirisho za kawaida na shughuli zingine ambazo zinakuwa ni sherehe za kanisa, lakini shughuli nzito kama hii sijawahi kupamba. Leo ndio mara ya kwanza, lakini ninaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ataniwezesha ili niweze kupamba shughuli hii iweze kuonekana kweli ni shughuli nzito kama ilivyo, kwa sababu pia mapambo yanaongeza hadhi ya shughuli.
Pengine kwenye hayo mapambo sasa ni tofauti na rangi za kipapa, njano na nyeupe. Kuna zingine ambazo wanapenda kuongeza mwenyewe ili shughuli ikafana vizuri.
Kama nilivyosema kwamba huwezi ukawa unajiongezea tu marangi rangi tu ovyo, lakini tunazingatia taratibu za kanisa. Rangi ambayo tunaweza tukaiongeza kwenye hapa ni rangi nyekundu.
Kwa nini?
Rangi nyekundu nayo katika shughuli ya uaskofusho inaruhusiwa, kwa sababu hata ukiangalia mwenyewe askofu vazi alilovaa hapo lina rangi nyekundu.
Sashi.
Kwa hiyo hiyo rangi nyekundu tunaweza tukaiweka. Sasa hiyo rangi nyekundu tutaweka makapeti mekundu pale atakapokuwa amelala, lakini pia kwenye mto wake atakaokuwa amelalia tunaweka rangi nyekundu na kule atakapokwenda kula chakula tutamwekea kapeti jekundu. Ni siku yake, lazima ajidai siku hiyo.
Haya, mimi ni kushukuru sana na nikutakie kila la heri. Pengine kuna kitu labda umebakiza kidogo kidogo au ndo ushamaliza hapa kila kitu?
Hapa nafikiri tumeshamaliza, manake mimi saa hizi nataka niingie kazini.
Podium pale.
Niingie podium, niingie kazini.
Unaenda kukagua.
Naenda kukagua maandalizi yanaendelea.
Kwa hiyo ushapamba, ushapa vijana kazi, sasa unaenda tena kukagua mara nyingine tena.
Na kwa mara nyingine tena.
Hii shughuli inaonekana nzito kwako sana.
Ni nzito sana. Yaani kwangu mimi, sio kwangu tu, lakini kwa mtu yeyote. Kwa sababu kwanza sisi kama jimbo la Dodoma hatujawahi kuwa na askofu msaidizi. Ndio mara ya kwanza. Sasa kwa nini usione ni shughuli nzito?
Bila shaka utaitendea haki kwenye mapambo.
Kwa kweli mimi naamini nitaitendea haki.
Nikupongeze, nishaanza kuona na mabango pia yanapendeza, yanang'aa. Naona kabisa rangi ya kanisa kubwa hapa. Unaenda kuuliza mahali nini, mbona kama imetoka kama kanisa lenyewe?
Ndio nilivyokuambia kwamba unapofanya hivi vitu lazima uzingatie taratibu za kanisa.
Au ndio mtaalamu wa kudesign haya mambo pia?
Lazima uangalie rangi rangi zile zinazoendana na shughuli ya kanisa. Kwa hiyo hata designer wangu nilivyomwambia, sija design mimi, lakini kuna mtu amedesign, lakini nilimwambia rangi zake ziwe hivi, ziwe hivi, ziwe hivi. Na hata hizi picha unazoziona mimi ndio niliyemwelekeza kwamba natamani kuwe na picha ya baba askofu ambaye anamkaribisha, lakini kuwe na picha ya askofu mteule ambaye ndio anaingia anakaribishwa.
Huyo design ni mimi. Mimi naomba nikushukuru sana na nikuache basi uendelee kule kwenye maandalizi mengine ambaye yamebakia kidogo kidogo. Nikushukuru sana kwa muda wako na kutakia kila la heri. Mimi najua kabisa pakipendeza, paking'aa kule pole. Ukiona mapambo yanang'aa na meremeta, ujue ni goalkeeper yuko hapa, mama kipa yuko hapa. Asanteni sana. Mimi nikwambie tu tukutane podium. Hakuna mambo mengi. Yaani shughuli ni vitendo. Kwa Kigogo wanasemaje shughuli ni vitendo?
Kwa Kigogo sijui.
Basi kwa lugha gani? Kiingereza kwa lugha gani? Unatosha kwa lugha gani?
Mimi
Au tuseme hii hapa. Wanyausi msangalale. Hiyo hiyo.
msangalale ndio. Wanyausi msangalale.
Msangalale.